Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Ricardo Momo, Idi Santos na Mama Dangote. Moja ya video ambayo ameiposti Mama Dangote katika ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa swimming, wakiwa zao wanaogelea, wakiendelea kuenjoy maisha mazuri. Lakini video hii imekuja ikazungumziwa sana kwenye komenti baada tu ya Mama Dangote kuandika caption yake ambayo ilikuwa inasema kwamba mapacha watatu, akamtaja Ricardo Momo, Diamond Platnumz na Idi Santos. Lakini Mudi inaona kama ngazi ndo ametegemea kukuvuta mbele, akaweka emoji za kucheka. Lakini moja ya video hiyo ambayo na mimi nimependa nikusogezee ni video hii hapa ambayo ameposti Mama Dangote. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini baada ya maneno haya ya Mama Dangote. Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, kama huyu hapa Esma Platnumz alikuja akasema kwamba wamejitafuta wamejipata ndugu, wamejitafuta wamejipata ndugu. Ni huyu alikuja akamjibu Esma baada ya kuandika komenti yake akasema kwamba alimtagi dada Esma na kusema kwamba vipi dada Esma, tafadhali mwambie kaka Simba samahani, asimwache Zuchu, ni mtoto mzuri sana, ana hekima na ana adabu. Huyu TANASHA ni maji baridi ya kumeza watu tu. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba wivu utakumaliza wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu Ricardo Momo alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba hawaniwezi hao, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu Ricardo tena alirudi akaandika emoji zake za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akaanzisha mada yake tena huku ambayo ilikuwa inasema kwamba mzee Abduli aache hasira, akaweka emoji za kucheka. Hawa ni baba mmoja, ona vichwa vyao vinavyojieleza, akaweka emoji za kucheka. RIP mzee Nyange, una damu kali sana wewe baba. Huyu mdau aliandika hivyo, lakini watu wamekuja na kumjibu kama huyu hapa alikuja akasema kwamba da, ila watu bana. Lakini huyu akaendelea kwa kumjibu akasema kwamba kabisa ni ukweli, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kiukweli wamefanana sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, hapo hakuna pingamizi. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani hawa ni ndugu wa Mondi upande wa mama yake eh? Kwani hawa ni ndugu wa Diamond upande wa mama yake au ndo kwa mzee Nyange? Sina muda mrefu sana mjini hapa jamani, naombeni mnijuze. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona wanafanana sana hawa watoto, ni watoto wa baba mmoja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hawa watu wamefanana sana, ni ukoo wa mzee Nyange nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu ni ukoo wa mzee Nyange kabisa, wala hakuna pingamizi, wote ni wa baba mmoja hao. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba michezo ya matajiri, mimi nikizama hapo lazima ninywe maji nife. Akaweka emoji za kucheka, lakini nimekosea mimi tu. Lakini huyu akaja, huyu alisema nimekosa mimi tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Wanakula bata sana ila wanaendelea kupendana. Fitina inakuwaga kwa wanawake tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna siku mtakuja kuogelea kwangu nyie kenge. Lakini huyu akasema wamefanana sana. Lakini huyu akasema kwamba wamefanana tu, mashallah, Mungu awazidishie upendo wa kweli na sio unafiki. Lakini huyu hapa akasema Nyange family, naona toka siku ya jana ukoo wa mzee Abduli Kwendali haonekani sana kwenye hii familia, kimbelembele chake sijui kimeishia wapi lo. Lakini huyu akaja akasema kwamba wawekezaji wazuri sana jamani, familia na upendo na amani. Mzee Nyange alikuwa na damu kali sana. Santos Chibu wamefanana sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa hawa ni ndugu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afanya mchezo na pesa lakini huyu hapa wamefanana balaa jamani. Lakini ila wamefanana sana jamani. Lakini kwa nyumba kali bei Kitonga tangazo, lakini wamedamshi sana, wamefanana hatari. Lakini pacha wanne na Nasibu Junior. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila watoto hawa wamefanana kweli kweli, lakini wamefanana hawa hatari, huwezi jua nani ni wa mama na nani ni wa baba, kaka zangu hawa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi vitu kweli hivi vimtu kweli vimefanana sana, mashallah. Lakini huyu hapa nawapenda bure, wanapendana kweli kweli, huu ndio upendo unaostahili. Lakini huyu akaja akasema kwamba hizi njemba zinafanana jamani, du, Mzee Abduli awape mpeni pole yake kwa kweli. Lakini ongeza na jambo moja mama. Lakini huyu akaja akasema wanafanana sana jamani, kwani ni watoto wa mama mmoja hawa, mapacha watatu hawa. Lakini huyu hapa, yani hawa wanafanana hadi sauti. Lakini Nyange family akaweka emoji za kunyosha mikono, wamefanana kama maharage hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kakosekana Tom Kaka tu hapo. Lakini huyu hapa kweli hawa jamaa wanafanana sana. Lakini huyu akasema kwamba mzee Abdul sijui alitokea wapi na jeuri yake na kusema kwamba ni watoto, ni Diamond ni mtoto wake jamani, mbona wamefanana hivi? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.